Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Sasa tunabakia na dauri la kupata faida kutoka kwa mashehe zetu na wanazuoni wetu na viongozi wetu, na alhamdulillah kuna wengi ambao wamehudhuria, walimu ambao ni hodari wa kuzungumza, wa kutupa faida katika safu ya kwanza na safu ya pili. Wote ni walimu na wote waweza kuzungumza na tukapata faida, lakini kulingana na wakati wenyewe tumeonelea wawili katika wao wakizungumza watakuwa wamewakilisha na wengine. Inshallah taala, mwanzo atazungumza ndugu yangu Al-Akh Ustadh Faisal, kisha baadaye atazungumza ndugu yetu wenzetu Khalil Said Abdallah Said Ali Adnan. Hawa wawili ndio watakazungumza, na baada hawa ndio watakuwa ni wenye kutoa zawadi kwa wale ambao wanafunzi wametoa. Inshallah tukaribisha Al-Akh Ustadh Faisal.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Mwezi wa Shaaban, bila shaka wanafunzi wengi wanasubiri kwa hamu ili kujua hali ya masomo yalipotokea katika mwaka kama ule na mwaka mwingine watakuwa mahali gani. Lakini mbali na wanafunzi wa namna ambayo kwamba walikuwa na hamu, ni muhimu sana kuwagusa wasiokuwa wanafunzi. Masala ya taalimu hii wanayosomeshwa hawa watoto sio masala ya taalimu ya wahusu wao peke yao. Hii ilmu ambayo kwamba inasomeshwa katika marhala ya ibtidai na marhala ya idadi ni ilmu ya lazima kwa kila Muislamu. Yule aliyobahatikiwa akafika madrasa na yeye akawa asoma, basi mzazi